Sijipati shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana na yeyote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa.
Yeah, majaliwa.
Wakati wowote tutakuja kukuchukua twende nawe ukatoe huduma kwa wale wafuasi ambao kwamba niko nao katika ile kanisa yangu.
Kule mjini hakuna kujikamua. Hati oh haleluya. Kule nikipaza sauti. Testing testing mic testing.
Mchezo anaisha.
Walisema oh, mtumishi gani wa Mungu hajawahi kuvuka hata barabara.
Ile dili nilokuambia imeshatimia.
Ndio. Mimi siwezi kuwekewa pesa wakati nimetafuta mwenyewe. Naeka mwenyewe nimetafuta. Hai, unasema nini? Anapita hapa. Haya. Yaani kumbe huyu jamaa ananicheza akili. Yaani haya.
Achilia mzigo. Achilia mzigo. Sawa, chukua. Yo jalani yo. Jalani yo.
Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu.
Siwezi kubali mjomba, nimekwambia siwezi kubali. Mimi pia nina haki zangu. Kwa nini wewe ukiuke haki zangu namna hiyo? Kwa nini? Kwa nini mjomba? Ah! Yaani wewe umemwona huyu mtu wako ni wa maana sana hata kuliko mimi. Mimi pia nina haki zangu mjomba, na haiwezi kufikia namna hiyo. Mtu gani wanipatia? Hebu angalia mwanzo miaka yake yenyewe. Hainifiki mimi mjomba. Wanishukisha hadhi, wanipandisha hadhi.
Sikiza kijana, mimi ni mjombako na nimekuzidi kiumri. Nalokuambia ni lile unalo ambao ulipendi ndio litakuwa hilo hilo. Maana yule msichana mimi kwa baba zake au kwa wazazi wake, mimi nimeenda kupeana mahari na nimechukua kipande cha ardhi nikawapa. Leo unasema humtaki. Mtaki kwa njia gani wewe? Wewe utakushinda na mimi?
Sasa
Mimi ni mjombako ujue.
sikiza mjomba. Mimi nakuheshimu sana.
Ndio kuheshimiana.
Na hiyo sheria uliyoifanya kuchukua sheria mkononi kwamba uenda peana shamba hata bila mimi kunihusisha. Sasa hiyo ni juu yako. Kufikia hapo ni juu yako.
Hiyo ilikuwa ni mawazo yangu. Na naona kijana wewe umeanza kupotea. Umekuwa mjini kule, umeshindwa na maisha kule. Nimekuleta msichana wa kijijini ambaye ana bidii. Unasema humtaki. Upendo usipende, msichana ni yule yule.
Oh. Yaani mimi mjomba, siwezi chagulia mwanamke mimi. Siwezi chagulia mwanamke mimi. Mpaka wewe ndio uende ukanichagulie. Sasa sikiza. Sikiza mjomba nikwambie. Si chaguo langu. Si haki yangu. Eh?
Ati wacha nikwambie, upendo usipende.
Eh? Hivyo nilivyokuambia.
Ulikuwa mjini kule ukashindwa, wake sijui na kina nani huko kina nani. Leo kule umeshindwa na maisha kule, unakuja hapo unataka kuleta uzuri wako. Uzuri na hapa hakuna. Vile nilivyokuambia ni hivyo hivyo. Mambo ya shamba iliuza kwa ajili ya mtoto akae hapa hapa. Maana kule mjini kulikushinda. Wote wale uliokuwa nao si wake wale. Na nimekwambia hivyo.
Mapenzi ya kuchaguliwa mjomba hayafai, hayadumu. Uamuzi wangu utafanya mimi mwenyewe.
Nitakuchagulia safari. Uamuzi wangu ni ule ule, haubadiliki kamwe. Umesikia? Na si mambo ya mzaha.
Sasa sikiza mjomba. Kama ni mzuri sana, ni mzuri kwako wewe. Kama yakupendeza, yakupendeza wewe mwenyewe. Mimi sina haja naye. Na likuingie hilo hapa. Sina haja naye. Na kama mpenda zaidi sana, basi muoe. Nenda zangu.
Hakuna watoto tena siku hizi.
Mjaribu kwa watu yote ukaona Masai pia ni mtu ya kujaribu, si ndio?
Hapana, sio hivyo Masai.
Eh?
Sio hivyo kabisa.
Unajua acha nikwambie. Masai si mtu ya kuchezea kama vile ulikuwa unafikiria na hiyo akili yako moja.
Sio hivyo Masai. Sio kwamba eti mimi nakuchezea, haikuwa hivyo kabisa.
Haikuwa hivyo wakati ulikuwa unachukua pesa yangu unaeta, ulikuwa unajua kwamba utapotea kabisa.
Ndio maana nimekuja nikueleze kila kitu.
Ulikuwa unafikiri wewe ni upepo, unaweza kwenda.
Ndio maana nimekuja kabisa Masai nikueleze kila kitu. Kwa
Unaeleza nini?
kile kitu ambacho kilitokea pale nyumbani. Nilivyokuambia naingia ndani.
Eh.
Naona pengine yule mwanamke kuna watu aliwatuma Alijua kuna pesa, akawatuma waje nyuma, wakaja wakaninyang'anya zile pesa. Sasa kipindi kile nafukuzana nao, sikuweza kurudi kukwambia, ikabidi nimeenda tu hivyo.
Kwani hukujua Masai ndio mtu ya mbio kabisa? Wakati unanyang'anywa ungerudi mara hiyo kabla ufukusane na hiyo.
Naelewa Masai, lakini akili zilikuwa zimeruka wakati ule. Sikuwa na akili kabisa yani.
Akili alikuwa anaruka na sasa hii akili imerudi ama bado?
Ndio maana nimekuja kukuomba msamaha Masai.
Sasa kama unataka kuomba msamaha, acha nikwambie kitu moja. Nitarudia hii maneno yenye nitasema ndio nikusamee. Sema mimi mwizi.
Lakini Masai, hiyo si vizuri unavyofanya. Mimi si mwizi.
Sema nataka mimi nakusamee, lakini mpaka ukubali kurudia hii maneno.
Lakini Masai, kumbuka tumetoka mbali, mimi na wewe ni marafiki eh?
Sema mimi mwizi. Hapana.
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Nataka nikuombee uokoke kabisa. Ndio hiyo uache na wizi kabisa.
Aha.
Ndio nataka utamke hii maneno. Sema mimi mwizi.
Da. Mimi mwizi.
Na hapa ya kwamba
Naapa ya kwamba
sitarudia tena kuiba. Kwanza kwa Masai
sitarudia tena kuiba kwanza kwa Masai.
sitajaribu hata kidogo.
Lakini si fair hiyo.
Sijasema hiyo mimi, mbona nasema maneno ambayo hujaongea?
Sawa.
Eh? Sasa wewe ndio unajua kuongea sala roba kuliko mimi, si ndio?
Sawa, nimesema sawa, sawa.
Unajua mimi ni kiongozi ya kanisa bado ama unaniona hivi?
Sawa, sawa, nimesema sawa, nimesikia chenye umesema, nimesema sawa.
Eh? Na mimi najaribu kukuleta kwa Mungu utoke mahali una shetani anakudanganya.
Haya, sawa basi, sawa.
Eh? Na usirudie tena. Mimi wacha nikwambie ile siku utarudia. Mimi unajua kuna ile wanasema unaweza kutoa nguo uweke kando uanze vita. Mimi nitatoa ile Yesu yangu nitatoa nikuoneshe. Nikimalizana na wewe ndio nitarudisha baadaye.
Sitafanya kabisa. Akia Mungu, nakwambia ile kweli mimi. Sifanyi tena Masai, nisamehe tu.
Unajua mimi nikikuangalia hivi wewe ulikuwa unajaribu kutapeli Masai.
Hapana kabisa yani. Yaani unanichukulia tu vibaya lakini si hivyo kabisa Masai, nielewe.
Mimi siwezi kuelewa. Mimi nataka kujua kwamba umeacha na utarudia.
Nimeacha kabisa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu tena nimeacha.
Mwambie Mungu nifute.
Haki ya Mungu nimeacha.
Haya, mwambie Mungu futa jina yangu
Mungu futa jina yangu
kwa kitabu ya wesi.
kwa kitabu ya wizi.
Andika jina yangu
Andika jina yangu
kwa kitabu ya wachapa kazi.
kwa kitabu ya wachapakazi.
Sitaiba tena.
Sitaiba tena.
Nimekusamea na uondoke.
Ah, asante Masai.
Na usiangalie nyuma, na ukiangalia unakula rungu.
Sawa.
Na nimekwambia usiangalie nyuma, unaangalia nyuma nini leo? Unakula rungu.
Unajua Dubi,
Naam bwana.
huyu mtoto ungemwacha afanye maamuzi yake. Lakini jinsi unavyomgandamiza hivi ndio jinsi unavyomfanya mpaka aje akukimbie. Maana mahali mnapokwenda huyu mtoto atakukimbia. Na mimi nakwambia ukweli kabisa. Kwa sababu wewe ndio mtu wake wa karibu saizi, umebakia naye wa kumliwaza. Ameshapoteza mama huyu.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Sasa wewe ndio mzazi wake uliobaki wa karibu.
Najua hivyo.
Bado huyu yuko na msongo wa mawazo. Umeelewa? Unaona yule msichana wangu yule Ana yule. Ilikuwa ni hivi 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 tu. Kumsukuma na maneno saa zote. Dakika ya mwisho mtoto amenipotea. Miaka 10 yule mtoto ameenda. Katembe yule alikuwa aliacha kakiwa katoto kadogo kabisa. Nyanyake ndo amekelelea. Mwache afanye maamuzi yake. Bas, hivyo tu. Maana hata wewe mwenyewe nafikiri wewe uko na maamuzi yako. Ama nasema urongo?
Ni kweli kabisa, binadamu hawachi.
Kwa nini umpi nafasi hiyo? Kwa nini umpi nafasi?
Unajua bwana Job, huu kijana huyu amechanganywa na maisha sana. Na kulingana wakati wetu sisi wenyewe tufanye kutafuta mabibi na wazazi wetu. Maanake wazazi wetu walikuwa wanajua ni kipi kilicho bora na kinachofaa katika nyumba. Kwa hivyo nami sina budi nifuate ule mkondo wa wazee wetu. Ndio posa nakwambia kijana huyu lazima nimchagulie bibi. Uamuzi wako mimi haujaniridhisha. Kwa hivyo wakati umefika tumwambie ule ukweli. Tuko sote bwana Job kama mzee mwenzangu.
Lakini hayo mambo ilishapitwa na wakati. Huu ni wakati mwingine tena ambayo tofauti. Wakati ule ilikuwa hakuna dini. Sasa dini zimekuja kujaza watu imani.
Mimi mambo ya dini, Biblia sina habari nayo. Mimi ni mtamaduni tokea jadi.
Na unanielewa vizuri sana. Lakini kwa vile umekuja kiungwana kama mzee mwenzangu kunipatia ushauri kuhusu kijana wetu ambaye ni rafiki yako, mimi sina budi kumwambia aendelee afanye maamuzi yake mwenyewe. Maanake hatutaki tusumbuane kimaisha.
Hivyo tu.
Ajichagulie.
Lakini sasa wewe unaleta mambo ya kizamani bwana. Mwache afanye maamuzi yake mwenyewe ili aweze kuja kujilaumu yeye mwenyewe. Lakini ukimfanyia maamuzi lolote litakalotokea, huyu mtoto atalia na wewe. Na mimi nimekwambia.
Kufanya hivyo nishaona nafuata uzee tulivyoelekezwa na wazazi wetu. Siwezi kwenda kinyume. Lakini nisikia kuna kileo, sitabidi nimwachie afanye vile anaona sawa, lakini asije akala na mimi mwishowe. Sikia bwana. Haya, ukimwona kijana mwambie nimetoka kwa mjombako na tukazungumza, naona hana chake tena. Uamuzi ni wako. Sikia bwana Job.
Manake wewe pia unachangia wewe katika mawazo yake. Wewe pia unachangia.
Bwana Job, haya tushamaliza haya kijana. Lakini hata hivyo baada ya mazungumzo wazee hukaa na kuzungumza zaidi mengine. Na kuzungumza kwetu pale ndani kuna nasikia wewe ni pastor, lakini hiyo haijalishi. Pale ndani kuna kamnazi kidogo au tunaita dafu. Tupate kachupa ile fresh. Naitwa mwenyewe mimi siku hizi. Tuendelee endelee kidogo kidogo hapa ili tusukume wakati. Na furaha nyingi kwamba kijana tumepatia ruhusa ya kujamulia. Nasemaje, nikakuchukulia kamoja?
Bwana Dubi, huko Misri si tulitoka kitambo. Sasa hii tuko Canaan. Mimi ni mteule
Wewe Job.
na wewe pia unakaribishwa kwa wateule. Alafu kwa muda wako unaweza kuniona angalau nikutoe huko kwa nguvu za giza. Una pepo, unahitaji kukombolewa. Halafu unajua hata wewe unaweza kuwa mteule.
Mapasta rero wangu. Ati bana hubiria mtu. Mimi Dubi mtu akaya mimi utamaduni zono zala. Beni kale nenda kanisani. Mimi sindar chagakaya kabisa. Gangu mimi ngakaya doko humdzini. Kama majiribe ngako gogwe pastor.
Sasa shosti, ndio hivyo unaenda?
Ah, naenda mi.
Ah, sasa nitawezaje kukaa peke yangu mimi jamani, nishakuzoea.
Tazoea bwana shosti eh.
Na wewe mwenyewe waelewa, umbea bila wewe hauna ladha.
We bwana utazoea. Nitakuja kuchukua twende na wewe mjini.
Wajalini shosti.
Ah, singoje kwanza nikaangalie mazingira kule.
Ah, haitachukua muda sana jamani.
Haitachukua Angela, si unajua tena nakupenda sana.
Najua hata mimi nakupenda zaidi mama. Niuzie mboga mboga hapa, tomato, kitunguu na viazi.
Basi acha nikuache.
Ah, waniacha hivyo tayari.
Ah, wataka waende alafu mi niachwe mwenyewe na hata sijapata usingizi leo.
Ah, jamani. Ah, jamani, hata sipumui leo.
Eh, najua tena mjini kuna utamu wake.
Ah. Ah, sawa mama, kwa heri, safari njema.
Tutaonana basi. Haya,
Haya.
bye.
Bye. Nashukuru.
Jacksoni. Mazee una mapicha. Tena wewe na mjomba wako basi. Alafu ya raundi hii kali. Unielewa lakini. Ama hujashikanisha ndugu yangu.
Utakosaje kuelewa?
Ushashikamita.
Kuelewa?
Napenda watu mashapu kama wewe.
Unajua mtu mbea kama wewe aeleweka haraka kuliko wale watu wengine.
Asa wakosea sasa. Umbea ni wa wanawake.
Uwako nini?
Huu wangu si umbea huu.
Nini?
Ulisikia umbea walipwa? Umbea ulipwi baba. Hii ni profession, hii ni professionality inafanya hii. Kazi za kulipwa. Wewe mwenyezi pia nishai kukuokolea jahazi. Ingekuwa ni umbea.
Haya hayo tu yawache hayo.
Sasa tatizo langu ama swali langu ni mjomba kwa sasa amefanya nini sasa?
Ni kama ulivyosikia.
Ah, ndugu yangu.
Sasa mimi nifanyeje?
Yaani kutoka huku mpaka huku. Ah, si rise and fall hiyo mazee.
Paro bwana. Paro, wewe ndio kunitetea, wewe ndio kunisifu, wewe ndio kunijenga.
Ah.
Leo hii wewe uniweke namna hiyo matani.
Ndugu yangu. Hata sikuweki matani, tuongea mambo ambayo yako ukweli.
Sasa hivyo unavyoongea hata kupita mgeni hapa atasikia namna gani? Atanichukuliaje mimi?
Asa mgeni apite na hapa, kwani si mtaa mzima wajua ndugu yangu.
Ya.
Sasa wewe utasema oh Sparrow sijui ya chokora na nini.
Wengine hawajasikia mpaka waalikwe kama vile unavyowaalika wewe.
Si kwa sababu wewe ogopa kujitoa toa ndugu yangu. Mwanike tu hadharani kama ishakuwa ishakuwa.
Basi yangu ni yangu Sparrow, niache nayo hivyo hivyo.
Sasa nikuulize swali ndugu yangu, kimya kimya, watu wasisikie, sawa? Sasa yani kutoka kwa Abi yani maana ulikuwa una giant pale. Mtu yule mtu six pack ana degree za kila aina, mtu alikuwa akizunguka hivi.
Bwana we.
Cinderella. Angalia wewe. Alafu
Lakini yote mjomba. Yote ni mjomba.
si mjomba wako akuona vile, angalia sasa kila time pose ni ile. Si ndio akaona kutafutia mtu basi wa kukushikiliza. Tatizo mjomba wako alofanya blanda. Amekuletea mtoto mdogo. Maana ile alichofanya hata serikali wakajua, serikali wakajua, serikali. Na watajua si Sparrow yuko mtaani.
Haya, ishie hapa hayo.
Serikali watajua. Serikali watajua lazima. Ile ni child labor, child discrimination ile. Sasa yule mtoto na wewe wapi na wapi ndugu yangu? Hata kama siku musini maonevu hayo ndugu yangu. Peremende za watoto wacheni watoto wenyewe wale. Sio nyi watu wakubwa mumunye hivi mpaka nyote za watoka. Mambo yale tuachie wenyewe.
Sasa lawama nyingi hizo mpatie mjomba, si mimi Sparrow.
Sasa mjomba wako na wewe si ni sawa?
Ah, yani hivyo mfanisha na mjomba wangu mimi. Mjomba wangu mwenyewe hana hapa.
Ha? Ana nini?
Mjomba hana hapa.
Mjomba!
Ah, Sparrow nini?
Si ndio nimwambie ndio wajue mambo, wajua kuficha ficha pia ni dhambi.
Tuongea mimi na wewe.
Vitu vingine vya kuwekwa hadharani bwana.
Sasa vitu kama hivi ni vitu mimi na wewe Sparrow, wamwambia yeye atafaidika na nini?
Wajua tatizo la nyinyi binadamu, nyinyi wewe sasa binadamu, wewe ni binadamu. Tatizo la nyinyi binadamu ni kuwa nyinyi mwishi kishetani. Mwishi na uongo uongo mwingi. Watu wa peponi kama sisi, watu wa Mwenyezi Mungu, hatufichi kitu. Tunaongea hadharani.
Pepo. Yaani pepo wengi watu wote mpaka wewe Sparrow pia pepo.
Angalia wewe, wafikiri peponi kuna kuficha ficha? Hayo mambo yenu ya kuficha ficha ndio mtakuja kujiletea malawama na shida nyingi. Mambo kama yale hayafai. Yule msichana ni mdogo. Umeletewa. Haya, umetoa picha, ukaleta picha. Tena umetoa picha nzuri, ukaleta ati watu umetoa picha nzuri, umetoa picha mbaya, ukaleta mbaya zaidi.
Sasa lawama zote hizo ulizozijenga na kuzionyesha kwamba ni lawama, we kama ni wewe utafanya nini?
Nani mimi? Kwani mimi ni mjombako?
Ah, we kama Sparrow sasa, wachana na mtu ambaye hana akili.
So na
Na kuuliza wewe sasa, mtu mshapu.
oh, mtu mwenye akili. Oh, sasa mtu kama mimi, yule bwana we, yule msichana ni mdogo la kwanza. La pili, yeye pia naye sota kama wewe, hamna kitu, mtapelekana wapi? Hampelekani popote.
Kweli.
Fanya bidii hata kama ni kukupeleka mahali, siwajua kule kwa babu ni nino, babu Kidanga kule. Ukafanyiwe hata kama ni kurudi kule upande mwingine urudi ndugu yangu, ukitanua mimi natanua zaidi. Wewe wateseka, mimi nateseka pia mtaani. Nani asaidia mwenzake?
Kweli.
Sijui kama unanielewa.
Mimi mazee hanifai kabisa.
Mimi alikuwa nakufanya mtaji wewe. Sasa wewe wafilisika. Mimi nitapata nini? Fanya bidii urudi ule upande mwingine. Sio tuteseke. Na huyo mtoto mdogo uletwa na mjombako. Kiwezekana mfukuze alafu muonyeshe kwangu. Sawa?
Ah, Sparrow.
Hii ni yetu hii. Si mimi nakutetea wewe, niko hapa kama lawyer.
Sparrow.
Mfukuze alafu muonyeshe kwangu. Kwangu si ni pale pale.
Wewe umezoea vya kunyonga bwana, vya kuchinja huviwezi.
Fanya hivi eh. Kama umenianzia mafumbo ya leso. Enuka kunileka mwanzo hata umenitia hasira. Na pesa. Sparrow ana pesa.
Kama utanunua sawa, mimi sina kitu bwana.
Sparrow amekuwa asali. Sparrow ana pesa na la retirement benefit.
We, Sparrow.
Alafu asema ni umbea. Hii ni kazi bwana. Sasa twende ukanukawa na kaimati juu tena. Twende usishikwe na haya, mwenyewe najua una njaa hapo ulipo. Wajikaza tu.
Ah, twende.
Twende zetu bwana. Kiambu mchangamke, mjifanya nini?
Yaani wapatiwa na kusomewa.
Ndio utie bidii urudi kule ukatanue. Kwani tia hasira na.
Si undugu huo bwana. Kama mtu umeamua kumpa mpe tu, lakini si ati wewe.
Ndio nilikuwa nakwambia eh.
Mhm.
Unaona hata saizi nimeamua kuwashana na ile hiyo wife yangu, bibi yangu mwenyewe nimeamua kuwashana na yeye juu yako. Eh? Kwa sababu alikuwa ananiletea ma stress mingi.
Kwa hivyo alienda kwao?
Nilimrudisha kwao kabisa.
Ulifanya vizuri mwanzo.
Sasa ndio ni mimi na wewe. Na nilikwambia mimi Liz nakupenda sana. Nikwendete muno. Yaani nakupenda sana Liz.
Nakupenda pia.
Na naomba tu niruhusu at least tuishi na wewe, manake mimi najua tukiishi na wewe, huyu akitafuta huku na wewe na mimi nikitafuta huku na wewe utafute huku, tunakuja tunashikanisha mahali pamoja.
Mambo yanaenda sababa.
Ni kweli.
Ndio hivyo sasa. Halafu Liz, I've been waiting for these opportunities kwa muda mrefu sana. Lakini najua utaambiwa maneno mengi, watu watasema ati oh, unaoleka na Oshman, oh sijui nini, hana pesa. Lakini ndio kama nimekuambia, nilivyokuambia, tutatafuta pesa mahali na tuzilete mahali pamoja na mambo yataendelea sababa.
Hata usijali kwa hilo, mimi hata sitawasikiza.
Halafu
Watu wa nini?
tulia, tulia, tulia.
Oh my God! Kush! Kush, ulikuwa serious?
Liz, will you marry me?
Yes! Oh my God! Yes, I will. Oh, so beautiful. Oh, I love you too.
I love you too, Liz. I love you too.
Thank you. Thank you.
You're most welcome. Nimefurahi sana.
Mi pia sikudhani kama uko serious.
Mimi nilikwambia I was very serious about it. Eh?
Okay, I'm happy.
Nilikuwa very serious.
I'm happy. Kush, you're making me cry.
Siti. Mwana Siti. Wewe utaishi hivi mpaka lini? Sikiza nikwambie. Mimi nadhani kati yangu na wewe hakuna ambaye ameridhishwa na uamuzi wa hawa wazazi. Lazimisha tu kuwa hapa. Sasa wewe lako la msingi ni hili. Na nakuomba. Hapa tuko mimi na wewe tu. Nakuomba. Tafadhali. Tafadhali Siti. Jipe shughuli tuondoke. Sababu sioni maisha yoyote mimi hapa.
Ni sawa, mimi sijakataa kuondoka, lakini sasa nitarudije kule nyumbani na tayari mahari alikuwa ashatolewa?
Hayo ya mahari waachie wenyewe. Letu la msingi hapa ni kuangalia vile tutawachana. Ya mahari hayo mama, Siti, ya wachie wenyewe. Walikushauri wanatoa mahari wao? Walikushauri. Sasa hiyo ni baadhi ya hizi familia mbili za wachie hivyo hivyo mambo hayo. Wewe lako ambalo nakusii mama, ondoka hapa.
Basi kama ni hivyo, hata heri mimi niende nikajitoe uhai, maanake pale nyumbani mimi siwezi rudi na kujua mwenyewe kule baba ni mkali, mimi siwezi rudi huko mahali.
Ewe.
Lavender, you have a very good reason to smile now.
Why? After hali yote napitia Abigail.
Lavender, usiwe na wasiwasi. I talked to one of my good friends who is a doctor, and he happened to refer me to a good hospital in London.
Hospital. Pesa itoke wapi, Abigail?
You have no reason to worry. Everything is taken care of, my dear. Don't worry about the money. Your life is at stake here. Lazima tuangalie hali yako ya afya. Pesa itakuja baadaye kama hiyo ndo wasiwasi wako. But as for now, you need not to worry at all.
Okay.
Yeah. You're my best friend and I keep on reminding you this. Sijui kwa nini wewe unasahau. And I told you you're not even a friend. You're like a sister to me.
Yeah.
Yeah. So worry not. I'm by your side. Eh?
Thank you.
In 2 weeks time, unafaa kuwa tayari kwa ajili ya safari. Yeah.
Thank you, my friend. Nakushukuru tena sana. Yaani hata sijui nifanyeje, nisemeje, sina la kusema. Ila tu nakuombea Mungu akubariki. Akubariki sana. Even my family hawajainifanyia jambo kama hili. Aki, you are real a friend.
Thank you. Thank you.
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kabisa. Asante sana.
You're most welcome. You're a sister to me and you deserve it.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
You're most welcome.
Asante.
So, twende tuka have lunch. Si ndio?
Yeah, thank you.
You're most welcome.
Sasa Bwana Jackson, mimi naona nyota yangu iking'aa sasa. Narudi tena mjini.
Yeah.
Nimetoa kazi huko.
Mambo yashakuwa sawa.
Mambo yamekuwa sawa.
Watu bwana ni nyinyi bwana. Nyota zenu za fifia ziking'aa. Sisi bado tuko humu humu.
Ndio hivyo, lakini kuna kitu nataka nikuahidi. Kule mambo yakiwa mazuri tu, mimi nakufuata.
Bas. Sasa hapo umeongea. Umeongea kama mtu mzima. Hiyo itakuwa sawa kabisa. Unajua kwa sababu gani? Hapa nataka kukitoroka. Hapa nataka kukimbia. Sasa ukinitafutia nafasi tu kule, mimi nataka nipaondoke hapa, hizi shida za hapa. Nataka nimkimbie mimi huyu. Kwa hivyo tafuta nafasi nzuri ambayo mimi inanifaa, mimi nitoke hapa.
Sawa. Sawa.
Utakuwa umeniokoa zaidi. Cheza kama wewe.
Kwa hilo hata sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi kabisa. Wewe si unajua mambo yetu tena.
Unajua
Mimi nikipata mwanya, wewe nakujaza. Wewe ukipata mwanya, wewe pia unanijaza.
nani asiyolijua hilo?
Sasa wewe sawa.
Watu hushikana mikono namna hiyo. Na undugu ni kufaana, undugu si kufanana bwana.
Kweli.
Ukitaka kujua rafiki, shikwa na shida.
Kweli.
Utajua rafiki yako ni nani.
Alafu nasikia mpango mzima wenyewe bonge la kampuni huko.
Hiyo kampuni uliyopata.
Mimi yani ule kusifiwa peke yake nikajua nishaua.
Wacha.
Kweli. Nikajua tu mmeua.
Basi.
Kwa hivyo wewe ngojea mtandao ama vitu vingine hata tatumana, si yule mzee anakuja huko.
Mi simu yangu napatikana wakati wote. Ukinihitaji tu wewe nipigie.
Sawa.
Hapa siwezi kaa mimi stress nini visirani nini. Sasa mimi ukishanipatia nafasi tu ya kutoka hapa, namkwepa huyu mjomba na mtu wake.
Mambo madogo.
Mimi huyo ni wache solemba hapa.
Sawa. Na mambo madogo. Wewe hata hesabu tu mambo ya mimi kutoka.
Sasa basi ukifika huko fanya bidii bwana.
Sasa unajua ndugu yangu tena.
Akili kwenye kazi, bidii.
Sawa kabisa.
Na ukumbuke pia huku ahadi yetu itimie.
Sasa ndio hivyo.
Sasa bwana, kabla hujaondoka, mjomba alikuwa amekuja na mdafu kule ndani. Sasa ngoja niandae andae lete vitu.
Sawa sawa.
Sio unajua tukutana wewe.
Sawa sawa.
Hapo hapo.
Basi kidogo ya kulainisha lainisha koo kidogo. Unajua kule tunajificha ficha kule. Maisha bana.
Maisha yanakuwa ngumu. Yaani unajaribu kupambanya kitu ikuwe kitu. Mwingine anakuja anatokea huko anaanza kufanya maneno mengine ambayo hata. Hey, dunia inakuwa ngumu. Nauza ng'ombe yangu. Niongeze na pesa ya kazi yangu hapa, mshahara ya kufanya security. Mwingine anakuja anachukua kilani. Lakini hakuna kitu ataibia tena Masai. Hiyo ni mwanzo na ni mwisho. Wajaribu, lakini mwingine si Masai.
Yeye alikuwa anajifanya mjanja, nimeonana na yeye sasa. Sigara.
Masai.
Sijui anakuwa namna gani sasa.
Masai.
Aya, nasemaje? Oh, kwanza deni.
Wewe umeanza kuchizika. Mbona unaongea peke yako bwana?
Hapana, kwanza umefanya mzuri. Mimi sijachisika, ni maneno inachanganyana kwanza hiyo ya huko na hii yako. Ndio inafanya mimi naongea. Sasa deni yangu, afadhali umekuja.
Deni gani tena?
Tuliongea namna gani?
Nataka leo tumalizane kabisa mimi na wewe.
Kabisa umekuja na pesa yangu.
Yeah.
Ah, leta pesa yangu. Na mbona hii bagi anakuwa kama yangu?
Chukua uangalie ndani.
Aja, hii bagi ni yangu.
Angalia.
Wewe ni mmoja ya kikosi ya wezi.
Mimi si ndo nalinda usalama.
Sasa unalinda na hii bagi si ni yangu.
Wewe acha maneno mengi.
Oje.
Sasa hii hatudaiani na wewe tena.
Aya. Hii pesa ni ile yangu kabisa. Hii bagi anatoa wapi?
Wewe uliacha wapi? Wale vijana nakwambia kila siku nitafutie, niambie penye wanakaa.
Umewapata?
Kama kitambulisho chako hakingekuwa hapo singejua kama ni yako.
Si ndio, si ndio naona hiyo kitambulisho na hii pesa. Hii pesa ni ile nimefunga, ni hiyo. Sasa ngoja nikuulize wewe, unajua sasa utafanya sasa kwanza na yako iko wapi? Ile ingine, ile ambayo nakudai.
Wewe Masai, acha maneno mengi. Hii nimekuletea, nimekufanyia kazi yako bure.
Hapana, nataka nichanganye. Hapana, kwanza yako hatujaelewana.
Hii sijalipwa hata na serikali.
Sijakutuma uende ukashike mtu. Hiyo hapana, wacha nikwambie, usifanye maneno.
Wewe Masai tena unataka kuongea sana. Wewe hata si bure unaongea peke yako. Wacha niende kazi nyingine.
Mimi sijakutuma uende ukashike wezi wenye wamenibia. Wewe leta pesa yangu, wacha maneno mingi. Unajua unajifanya mjanja sana. Unaona watu wengine kama hii. Mtu anajifanya anajua sana huyu. Kama umeenda umeshika mwizi ameibia mimi pesa, alafu unakuja unaniambia hati hiyo ndio deni unanilipa wakati nakudai. Utakuja utafuta kazi ingine kwangu. Matatasa na maomo marekeo ni huko kwa samani. Tarudi tu. Haendi mbali.
Mama, mimi nashukuru sana kama wakati wa leo, yaani tumeweza kukusanya hapa kama watu wapya. Yaani Mungu ametutembeza kwa magumu, na ndio huyo huyo Mungu anatutembeza kwenye mambo mazuri. Tumekaa chini kwa muda mrefu tukiwa na huyu mzazi wenu, mama yenu, bibi yangu, na tumeona ile mienendo yenu ile mnatembea nayo. Tumeangalia tukaona kuna mwangaza, na tukaona sio kuhusu mali, ni kuhusu upendo. Mama yako ako hapa na anaweza thibitisha ya kwamba tunaona upendo kati yenu, lakini Tukiketi hapa chini tuwaambie yale mambo yote tumepitia mimi na mama yenu, yani inaweza ogofya, lakini tegemeo ni Mungu. Kwenye ndoa kutakuwa na milipuko, kutakuwa na pingamizi nyingi sana. Itafika wakati hata hamuongeleshani, lakini ikifika wakati kama ule, ni jukumu lenu kujua mnategemea nani. Tegemeo la kwanza ni Mungu, la pili ni ushauri wetu. Huyu binti yetu Abigail tumeinvest, tumemsomesha, tumemlea. Mtoto hata akiwa miaka 10, ukiwaambia umfanyie bajeti ile amechukua kutoka azaliwe, haihesabiki.
Kabisa.
Sasa tunakupatia mkae pamoja, mpate watoto. Mungu atawabariki, mtapata watoto wengi,
Amina.
hata mtapata majini ya sisi.
Amen.
Fuata, naona unafurahia sana, lakini fuata mwenendo wa mama. Unaona mama vile amekulea kwa ubunifu.
Basi kunywa chai mami.
Watoto wenu mkipata, leeni watoto kwa ubunifu. Yaani leo nataka nikuambia kwamba chochote utakacho, a call away.
You're right.
Unipigie ama upigie mama yako, sababu hatutataka kusikia familia yetu kuna mmoja alienda higher way. Unanishika hivyo kijana?
Kwanza mimi ningeshukuru sana kwa nyinyi kama wazazi kutenga muda huu kutuita sisi hapa, na ni baraka kwa sababu kila kitu kufanyika bila baraka ya wazazi sidhani kama watu wanaweza enda mbele.
Ah, karibu. Kweli kabisa.
Na kama walivyosema Waswahili, nguvu ya maji ni mawe, nyinyi ndio mawe yetu. Hakika imeonyesha upendo mkubwa sana kwa nyinyi kutuita sisi hapa. Yale maneno mmeongea ni ya busara sana. Hata hivi nilivyo hapa, basi katika roho yangu nimefurahi sana.
Ah, vizuri.
Sijui kama labda mwenzangu ameyapokea namna gani, lakini haya maneno ni mbolea ya maisha yetu, na mimi naahidi kuweka maneno yenu katika maisha yetu.
Ah, mama.
Mimi nampenda Abi na familia yetu pia nayo tutaiangalia kama mlivyotupatia wasia.
Mimi ni kuwashukuru,
Thank you, mama.
yaani kutoka kwa moyo wangu nawashukuru tena sana wazazi wangu kwa kutupatia radhi zenu, na kwa jambo hilo najua mambo yetu yatafunguka.
Kabisa.
Mambo ya kugombana najua ndio mwisho, hata kama yatakuwepo, lakini nadhani ni kidogo. Lakini zaidi ya yote, mi ningeombea Mwenyezi Mungu apatie maisha marefu na azidi tu kuwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Haleluya. Sasa sisi pia tumefurahi sana kusikia kwamba mmetembea kwenye njia ya Mungu, na yale yote yaliyopita si dwele, tuyasahau, tugage yajayo. Kama tumewakwaza, tunaomba mtusamehe. Kutoka hapa tutengeneze maisha ya kufana. Nataka nikija nikute ya kwamba mmetuandalia maamkuli ya kimataifa kule kwenu. Sasa sisi tumewapatia baraka, muende mjaze dunia kama vile Mungu alivyosema. Asante sana.
Lakini mume wangu itabidi waje nyumbani kwanza. Waje nyumbani maanake hapa tuko hotelini hatuwezi zungumza mengi.
Mami, nilikuwa nimesahau. Wakati huu tunataka hata tuwapatie baraka ya ndoa. Kwa hivyo sasa muje nyumbani kama vile mama yangu amesema, tufafanue zaidi.
Mimi sitasema mengi. Mimi nataka mje nyumbani niwaandalie.
Naam.
Sasa tukiwa nyumbani mimi nitakuwa niko free. Mimi Hapa sioni kama ni pale pa sehemu yangu kuzungumza.
Kwa hilo mama usihofu. Tutajipanga, then nitamwambia Abi atacommunicate na wewe na mzee.
Haya.
Bila shaka Mungu akituwezesha tutakuja.
Call me anytime. Haya, tashukuru
Sawa.
Ni mzigo umekuwa nasi kwa muda mrefu, lakini sasa ni kama tumeuweka chini.
sana.
Sasa sisi na mama yako wacha tuzeeke pole pole na raha tu tuwe ni baraka tu tunanyunyusia nyinyi.
Na bado muonekana vijana.
Ukijana matata.
Sana. Yule tumeishi vizuri. Tumeishi vizuri na ule wasia ambao amewapatia ni wote tumetumia.
Kweli watu wakipendana wazeeke Abi.
Si ndio hivyo?
Sasa ni mwaka wa 50 tukiwa na mama yenu. Nyinyi mmeanza mwaka mmoja hivi mnaona mmeishi sana. Bado. Lakini tutafuatilia kwa hii barabara.
Ah, ni sawa.
Isipokuwa inakuwa gumu, tutajaribu ya kwamba tushikane pamoja itakuwa rahisi. Kwa hivyo hiyo mpango yote mnataka, sisi na mama yako tutapanga. Driver wangu wote tuko na magari mengi. Mkitaka kitu chochote tunapanga, kila kitu inakuwa shwari. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi.
Ah, tumefurahi sana.
Asante.
Karibuni sasa watoto.
Asante sana dadi.
Nendeni.
Asante sana mami.
Karibuni sana.
Sasa nendeni huko mjenge maisha.
Ah, ni sawa.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Najipa moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa, ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa,